أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Anas ibn Malik radhiallahu anhu anazungumzia tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Makka kwenda Madina. Anas ni Madina, yeye ni Ansari. Anasema alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, kila kitu kilitoa nuru na mwangaza. Lakini ile siku tu ambayo amefariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adhlama minha kullu shay, kila kitu kikawa kipo kwenye mazingira ambayo sio tuliyoyazoea. Mambo yamebadilika baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo uwepo wake ni kheri kwa wao. Kwa hiyo kadhalika Yahya ameitwa Yahya ili upatikane huu uhai ambao utakuwa na tija na wale ambao anatangamana nao. Wa Yahya hayatan ma'nawiyya, na ili ahuyike uhai wa kimaana. Kuna uhai huu ambao tunauona na kuna uhai ambao hauonekani wa kimaana zaidi. Ni upi huo? Hayatul qalbi waruhi bilwahyi walilmi waddin. Ameitwa Yahya ili ahuike pia kwa uhai wa moyo, moyo wake uendelee kuwa hai, roho yake iendelee kuwa hai. Vinakuwa hai viwili hivi kwa kipi? Bilwahi, kwa kule kuteremshiwa wahi. Wahi unahuisha moyo, wahi unahuisha roho, na ilmu kadhalika, na dini inahuisha. Ndio maana ukisoma kwenye Qur'ani utakuta ile aya, aw man kana maitan fa ahyainahu, yule ambaye alikuwa ni mfu amekufa. Mfu si lazima kwamba yuko kaburini. Mfu anaweza kuwa mfu lakini anatembea. Laisa man mata fastaraha bimaitin innama almaitu maitu alahyai, anasema mshairi, aliyekufa akapumzika huyo sio maiti. Maiti ni yule anayetembea, anatembea lakini ni maiti. Kwa sababu gani? Moyo wake sio moyo wa kheri, moyo wake haukusaidika kwa hii Qur'an. Ni mithili ya mtu aliyekufa anasomewa aya haziingii wala hazisikii, lakini anatembea, anakula, anakunywa, naam, lakini maiti huyu. Huyu maiti wa walio hai ni maiti wao. Walio hai wana maiti mbili, wana maiti ambayo iko kaburini na wana maiti mwingine wanazunguka naye. Kwa jitu lisilo swali ni maiti, hata kama litaonekana lafuta sigara, lina hema la maiti hilo halikunufaika na Qur'ani, kwa maana hasikii aya, hasikii hadithi, hasikii mawaidha. Huyo ni mithili ya wewe uende kwenye kaburi pale useme na aliyezikwa kwenye kaburi lile, yule ni maiti hakusikii, huyu naye hasikii, huyu ni maiti. Tofauti yake kwamba huyu yuko kwenye oxygen na yule kwenye mazingira ya barzakh. Bas dhahiri eh? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamwita mtoto wa Zakaria aliyeombwa na mja wake Zakaria, kampa jina yeye Allah. Allah kampa jina mtoto wa Zakaria akamwita Yahya. Mtoto atakayezaliwa anaitwa Yahya kwa sababu hizi kuu mbili ambazo mmezisikia.